Walituletea financial statements zao, si siri mpaka kujua kwenye akaunti zao wana nini, tulifanya hivyo. Lakini hatukuishia hapo, walituletea barua kuonyesha, kwa sababu miradi hutegemei kuwa mtu atafanya kwa pesa zake, mingine ataenda kukopa. Kwa hiyo mbali na commitments za benki kuwa wana uwezo wa kukopeshwa, tulienda kwenye taasisi inaitwa Credit Information Reference Bureau, tukaenda kuwachambua huko kujua, je, huyu kweli anakopesheka? Kwa sababu benki X inaweza ikasema tuna uwezo wa kumkopesha, lakini kuna benki 4 5 zilishamkopesha na mikopo hiyo tayari ni chechefu. Hatuwezi kuingia ubia kwa mtu ambaye taarifa zake zina walakini. Kwa hiyo tulifikia hatua hizo. Lakini vile vile tuliweza kuangalia, je, huyu mtu hana kesi? Kwa sababu kuna wengine ambao kila siku wako mahakamani, wanashinda mahakamani, wanashtakiana na wengine. Tusingependa sisi tuingie mahusiano na watu ambao kila siku wako mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi hayo ndio ambayo tulipitia, na leo hii na furaha kukwambia kuwa tumeweza sasa kufikia hatua ya kusaini makubaliano ya ujenzi na kampuni 21. Kuna kampuni tatu ambazo mwishoni tumeona bado kuna walakini kwenye taarifa zao ambazo bado hatutoendelea nazo mpaka hapo tutakapojiridhisha. Tumeomba taarifa, kuna kampuni mbili tumeomba taarifa, kuna moja tumeshaiondoa kabisa, kuna mbili ambazo tumeomba taarifa za kina ili tuweze kumalizia due diligence. Sasa hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo hatukimbilii tu ubia, lakini tunajihakikishia kuwa huyu ambaye tunaingia naye ubia ni mtu au ni kampuni sahihi ya kufanya hivyo. Lakini miradi hii ambayo tunategemea sasa kuifanya itakuwa na tija kubwa sana kwa shirika. Hii miradi 21 ambayo imeidhinishwa ina thamani ya bilioni 271 ambayo ukilinganisha na thamani ya ardhi ambayo leo hii shirika inaitoa ambayo ni ya bilioni 59. Na ondoka, labda niizungumze tena kwa msisitizo. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4, tunatakiwa kuwapatia notice wapangaji ya mwezi mmoja pale ambapo tunataka kubomoa jengo au kusudio lolote lile la kuwafanya waweze kuondoka kwenye jengo, ni notice ya mwezi mmoja, yani siku 30. Lakini kwa mujibu wa mikataba ya National Housing tuliweka ni miezi mitatu. Tulipata ombi kutoka kwa wapangaji kuwa miezi mitatu si rahisi kwa ajili ya kupata alternative accommodation, tukakubali. Na kwa Dar es Salaam tukawa tumetoa miezi 7 ambayo ilikuwa imeisha tarehe 31 mwezi wa 12, yani mwezi Disemba. Lakini ziada ikaja ya maelekezo yako, hiyo cycle ya mwezi mmoja mmoja. Kwa hiyo notice ambayo tunazungumza imeenda zaidi ya notice ambayo imeelekezwa kwa mujibu wa sheria ile ya mwezi mmoja. Na haya yote yanatokana na ile tunaita jicho la huruma, sio sheria. Maelekezo ya sheria ilikuwa ni mwezi mmoja. Bara ikatupeleka kuwa hapana, kwa kesi ya Kariakoo kwa mara ya kwanza tunavunja majengo mengi zaidi. Si vibaya moja tukatumia platform hiyo kutoa elimu, kwa sababu tunatoa notice kwa mpangaji mmoja mmoja kwa jina lake. Communication nyingine zote tunafanya hivyo kwa mpangaji mmoja mmoja kadri sheria inavyoelekeza. Lakini kwa kesi hii ambayo tunavunja majengo mengi kwa wakati mmoja, itatokea sintofahamu, itatokea taarifa nyingi ambazo zinatolewa si sahihi. Tukasema hapana, hebu tukae na hawa ndugu, na nikajiwekea kila mwezi nikutane nao kwa ajili ya kutoa elimu, na kwa kipindi hiki nadhani tumetoa elimu ya kutosha sana. Mara ya mwisho nimekutana nao kulikuwa na hoja mbili tu za mwisho ambazo nazo tuliweza kuziclear na utekelezaji wake unaanza mchana wa leo kwa yale majengo matatu. Walitaka ili wajihakikishie kweli watarudi, walipe amana ya pango, yani security deposit. Nikamwambia ili kuweza kukadiria security deposits ni lazima ujue lettable area na ujue rate inayotumika. Hivyo vitu viwili bado hatunavyo.
Lakini wakasema tukubaliane amount ambayo tutailipa kama deposit. Nikamwambia hilo halina tatizo. Kwa hiyo kuanzia mchana wa leo nitakuwa na dawati maalum kwenye ofisi yetu ya Ilala. Wale wapangaji kila mmoja atakuwa anaenda pale anaangalia rekodi yake ya ulipaji ndani ya mkataba wake. Tutamwambia wewe ni mpangaji mzuri, kiwango ambacho unatakiwa kuongeza kwenye security deposit yako ni hiki, lipa. Atapewa commitment letter ya kurejea katika eneo lake baada ya ujenzi kukamilika. Bado iko kwenye kichwa chetu, lakini siku hizi ukiwa Dodoma wanasema mikoani, maanake Dar es Salaam nako ni mikoani.
Kuwachuja wabia hawa ili hatimaye tupate waendelezaji makini na wenye uwezo wa kukamilisha miradi kwa wakati. Ni imani yangu kuwa maelekezo hayo yamezingatiwa vyema na hivi leo kufanya kushuhudia kundi la kwanza la wabia wanaoanza kutekeleza miradi itakayoongeza ufanisi wa shirika na nchi yetu. Nawapongeza sana kwa hilo. Mkurugenzi Mkuu, kwenye maelezo yako ya awali umetueleza kinagaubaga na umetumia muda wa kutosha kueleza kwamba kazi hii mmeifanya vyema kwa maelekezo ambayo serikali imeyatoa na tumekuwa tukiwapa kadri siku zinavyokwenda. Na asubuhi nilipofika, yako maswali yangu ambayo umenipa majibu ya kina ambayo ningeweza kuyaweka kwenye hotuba yangu, lakini kwa maelezo yako niseme wazi nimeridhika kwa kazi kubwa ya due diligence mlioifanya kwa wabia wetu. Ndugu wageni waalikwa, serikali ilielekeza kuwepo na umakini wa kuchuja waombaji wa miradi ya ubia kutokana na changamoto zilizojitokeza huko nyuma wakati wa utekelezaji wa miradi ya ubia. Sera ya ubia ya kwanza ya shirika iliyopitishwa mwaka 1993 na kufanyiwa marekebisho kadhaa katika miaka ya 1998, 2006 na 2012 ilikuwa na changamoto mbalimbali kutokana na uwiano wa umiliki wa hisa za mradi ambayo umeeleza hapa kwa kirefu. Changamoto zote hizo zilizochangia miradi ya ubia kutokamilika kwa wakati umetujulisha kwamba sasa zimeondolewa katika sera hii mpya ya ubia iliyoboreshwa. Hivyo hatutarajii tena kuona mradi mmoja unasuasua na tunatarajia miradi yote ikamilike kwa mujibu wa mikataba husika. Ndugu wageni waalikwa, miradi inayotarajiwa kutekelezwa itaongeza idadi ya nyumba za kuishi pamoja na maeneo ya biashara na hivyo kuchangia kutatua changamoto za makazi bora na maeneo bora ya biashara. Nimefahamishwa kuwa miradi 16 inayotarajiwa kutekelezwa katika eneo la Kariakoo itakuwa na jumla ya wapangaji 2011. Katika hao wapangaji 1258 ni wa maduka, wapangaji 500 ni wa store na nyumba za makazi ni 253 ikilinganishwa na idadi ya sasa ambayo ni wapangaji 190. Leo kwenye vitabu vyake vina assets za bilioni 59 kwa miradi hii ya uwekezaji inaenda kuongeza asset value mpaka shilingi bilioni 271. Ni jambo la kupongezwa sana, hongereni sana. Haya ni maendeleo makubwa sana. Pia kuwa ipo miradi kadhaa ambayo tangu muingie ubia kabla ya marekebisho ya sera hii mpya bado haijakamilika. Aidha, nafahamu kuwa mmeanza kuchukua hatua ya kuwanyang'anya wabia waliolegalega katika mikoa ya Arusha, Morogoro na Dar es Salaam. Huu ni uamuzi sahihi na endeleeni kuitwaa miradi yote iliyosimamiwa ili muiendeleze iweze kuleta tija kwa shirika na taifa letu. Kadhalika, natambua bado kuna miradi ya ubia ya zamani ambayo inaendelea kukamilishwa. Hakikisheni mnasimamia kikamilifu ili nayo iweze kukamilika mapema iwezekanavyo.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule?
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha! Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi.
Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.